Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote wakiwemo walimu. Mfumo huu utaanza kutumiwa kwa majaribio mwezi huu hapa Dodoma, na endapo utaonyesha mafanikio utatumika kwa nchi nzima. Kuhusu mafao ya walimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama waziri ameeleza hapa kwa taarifa za jana kutoka mfuko wa PSSF umepokea na kulipa trilioni 1.2 kwa walimu wastaafu 15,029 kati ya mwezi Agosti 2018 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2020. Madai yaliyobaki ni ya walimu 2631 wanaodai bilioni 215. Napenda kuahidi hapa, kabla ya mwezi wa Agosti haujafika, hawa wote nao watakuwa wamelipwa fedha zao. Ndugu zangu, katika risala yake pia katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ametaja changamoto ya uhaba wa makazi na pia ameiomba serikali kuajiri walimu wapya. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeongeza nyumba za walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka 53,302 hadi nyumba 57,541. Aidha, kuhusiana na ajira, ningependa nieleze kuwa kada ya ualimu ndiyo inayoongoza kwenye utumishi wa umma. Kati ya watumishi wa umma 524,295, walimu wako 266,905 ambao ni sawa na asilimia 51 ya watumishi wote. Hata hivyo, serikali inafahamu tatizo la upungufu wa walimu nchini, hususan kwa masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Hii ndiyo sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imewaajiri walimu 22,341 na kwenye mwaka huu wa fedha unaomalizika tunatarajia kuajiri walimu wengine wapya 13,526. Walimu oye! Tanzania oye! Kwa kifupi, hizi ni baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini na katika kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Na napenda nirudie kuwahakikishia ndugu zangu walimu kote nchini kuwa kadiri uwezo wa serikali utakavyozidi kuimarika, tutaendelea kuzishughulikia kero mbalimbali zinazowakabili. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CWT, ndugu wageni waalikwa wenzangu, pamoja na mabibi na mabwana, mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania. Hivyo basi, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la uchaguzi huu. Ndugu wajumbe wa mkutano, Chama cha Walimu Tanzania ni taasisi muhimu sana katika taifa hili. Ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria za kazi kwa lengo la kulinda na kutetea masilahi ya walimu na kinaongozwa na katiba yake. Hata hivyo, maendeleo ya chama hiki kwa kiasi kikubwa yanategemea zaidi uwepo wa uongozi imara na madhubuti katika kupanga mipango endelevu na pia kuwaongoza wanachama ambao wanakuwa na kiu kubwa ya mafanikio katika utumishi wao. Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu, ndugu wajumbe wa mkutano huu, kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa. Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama. Chagueni viongozi wenye uchungu na wenye lengo la kuwasaidia walimu. Aidha, epukeni kuchaguana kwa kujuana au kwa kutumia rushwa. Na kwa wale viongozi watakaochaguliwa, na wasii watambue kwamba wamechaguliwa ili kuwatumikia wanachama kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, na kwamba dhamana waliopewa ni utumishi na sio njia ya kujipatia kipato. Najua chama hiki kina mali na rasilimali mbalimbali, lakini sote hizo ni mali za wanachama. Hivyo basi viongozi hawana budi kuhakikisha mali na rasilimali za chama zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na katika hilo nimefarijika kidogo kusikia kuwa baadhi ya changamoto nilizozitaja kwenye mkutano wa Chama cha Walimu Tanzania mwaka 2017 zenye kuihusu benki ya walimu zimeanza kushughulikiwa. Lakini ninawahimiza viongozi watakaochaguliwa waendelee kutatua mapungufu mengine yaliyobaki kwenye benki hiyo ili wanachama wake wakanufaike kama ilivyotarajiwa wakati wa kuanzisha kwake. Ninafahamu uongozi utakaochaguliwa utaendelea na kushughulikia makato ya 2% kwa kila mwanachama, swala ambalo baadhi ya wanachama hawakubaliani nalo, wakidai kiwango ni kikubwa mno. Hili kama ambavyo mmeanza uongozi uliopita, wale watakaochaguliwa wakalishughulikie zaidi. Lakini pia kiwango cha shilingi 200,000 kinachotolewa kwa mwaka kwa mwanachama, sio kwa mwaka samani, kwa mwanachama anapofariki, wanasema hakitoshi ikilinganisha na michango wanayotoa, lakini ikilinganisha pia na hali ya maisha ya sasa. Lakini pia wanachama wanapostaafu hupewa bati 20 kama zawadi ambayo wanaona haina msaada kwao na saa nyingine haitolewi kabisa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ninaamini viongozi mtakaochaguliwa, pamoja na kwamba walianza kuyashughulikia, lakini wakaendeleze kuyashughulikia haya maswala. Ni lazima tutambue kwamba wage bill kila mwezi ni bilioni 600 na walimu ni 51%. Hivyo zaidi ya bilioni 300 huwa zinaenda kwa ajili ya kuwalipa walimu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, napenda pia kurudia na kushukuru uongozi wa Chama cha Walimu kwa kunialika, na napenda pia kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia kwa namna mnavyounga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Kuongoza, ndugu zangu walimu, ni changamoto kubwa. Ninyi walimu ni mashahidi.
Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi. Labda niwakumbushe kidogo. Katika juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi kama serikali za kujitegemea na kutumia fedha zetu katika kuleta maendeleo na miradi mbalimbali mnayoiona katika maeneo yenu mnayotoka, yamepatikana hayo kwa sababu tumeimarisha swala la ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Kwa sasa hivi na kwenye miezi miwili iliyopita, makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.